Kampuni ya Sony imefutilia mbali kuonyeshwa kwa filamu kwa jina The Interview, filamu ya ucheshi kuhusu mauaji ya Rais Kim Jong Un. Kundi hilo kwa jina Guardian of Peace limetishia kushambulia kumbi za sinema nchini Marekani zinazoonyesha filamu hiyo, na inadaiwa ni kundi hilo lililofichua makumi ya maelfu ya ujumbe kutoka kwa kampuni ya Sony Pictures katika kipindi cha majuma kadhaa. Unapata nini unapochanganya fesheni na kifaa kinachotengeneza programu katika kompyuta? Jibu ni nguo ya jinsi inayoweza kuzuia wizi wa mitandaoni. Kampuni ya Norton ikishirikiana na ile ya mtandao ya Betabrand zitatengeneza aina ya nguo ya jinsi iliyo na mifuko iliyopakwa rangi ya fedha. Lengo la nguo hiyo ni kuwazuia wezi kusoma data zilizoko katika pasipoti na hata kadi za malipo. Nguo hizo zitagharimu dola 151. Huduma ya Skype inayomilikiwa na kampuni ya Microsoft imezindua kifaa kinachoweza kutafsiri mazungumzo kwa muda mfupi. Kifaa hicho ambacho kipo katika majaribio hutafsiri mijadala inayoendelea kati ya wazungumzaji wa lugha ya Kispanyola na wale wanaozungumza Kizungu. Kampuni ya Microsoft imesema kuwa kampuni hiyo inalenga kushirikisha lugha zaidi. Na wanamaji wa Marekani wamebuni ndege ya chini ya maji isiyokuwa na rubani inayoweza kuona na kuogelea kama papa. Ndege hiyo kwa jina Ghost Swimmer ni miongoni mwa mradi wa Nemo na imetengenezwa ili kufanya upelelezi. Inatarajiwa kuwa ndege hiyo itachukua mahala pa dolphin na samaki kwa jina Sea Lions wanaotumiwa na wanajeshi hao kupata vifaa, mbali na kufichua mabomu yaliyotegwa chini ya maji.